Yeah.
Ilileta utata sana ile.
Yeah, ni kweli lakini sio ile tu, hata leo ukienda kule Marekani Trump ameshinda, akiwa anasema wapinzani wanasema huyu sio.
Yeah.
Hata ukija hapa ni malalamiko katika mambo yote waga yakosekani. Kwa uzuri ni kwamba bado walikuwa wanalalamika wote, hata leo wanachunguza kwamba kumbe hawakufikia ubora wangu, kwa sababu nje ya kuandika mziki tu, lakini mziki wako umesaidiaje jamii?
Sure.
Kwa mfano mimi nikwambie, mimi niliandika nyimbo kama Malaria.
Okay. Yeah.
Na nyimbo ya malaria imebakia kuwa bora mpaka kesho. Nami niliumwa malaria. Niliandika kwa ajili ya kipindi ambacho malaria ilikuwa inaongoza kwa kuua watu.
Yeah.
Watu walikuwa hawana tahadhari nao, walikuwa hawana, lakini ikasaidia malaria ikashuka sasa kwenye nchi yetu kutokana na wimbo wangu.
Yeah, sure. Yeah.
Ila na wimbo wangu ule, kama nitapata ukimwi mimi nitakuwa wazi, kama nitapata ukimwi.
Ni kweli. Yeah.
Ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kwenye jamii yetu kumzungumzia mwathirika na kumpa hope. Watu wakawa wamezoea kuimba ukimwi ni hatari, ukimwi unaua, ukimwi vile.
Yeah. Ukimwi unaua, yeah.
Wakati huo ukimwi tayari upo na watu wanao. Kwa hiyo mimi nikasema kwa nini tuendelee kuwatisha?
Yeah. Okay.
Je, hamna njia nyingine ya kuwafariji watu wenye ukimwi? Ndio mimi nikaja na wimbo kama nitapata ukimwi. Kwa watu wale waathirika wakaanza kuwa na matumaini mapya, umeona, tukaishi.
Na matumaini kwamba tunaweza tukaishi.
Lakini kuna nyimbo kama vile wakati fulani kulikuwa na shida ya muungano Tanganyika na Zanzibar. Oh, Zanzibar sio nchi, Zanzibar sio fanya.
Yeah.
Mimi na nyimbo yangu kama Zenji ni nchi mbona haina mabalozi wake, kama Zenji si nchi mbona ina mamlaka yake.
Kweli.
Mle ndani kaongelea muungano wetu kwa undani kabisa, kasi kama nchi nzima ikatulia.
Asante.
Baadaye kaja ugomvi wa dini. Hadi Geita kuna watu walikufa kama watu Waislamu wataka wachinje, Wakristo si wachinje, mara sijui kakojolea kitabu cha mwenzie, mara si kamwagiwa tindikali, kani ugomvi wa kidini.
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah. Kweli.
Wanasiasa waliongea watu lakini wakashindwa. Mimi nikaja na wimbo wangu wa dini tumeletewa.
Dini tumeletewa, yeah.
Hapo zamani za kale, kabla ya ukoloni, kabla ya kuja wageni, ile dini tumeletewa ikaifanya nchi ikarudi pamoja, wananchi wakaelewa, kila mmoja akaheshimu imani ya mwenzie.
Kweli.
Mpaka leo ugomvi wa kidini haupo. Hata ukija na mambo yako ya kidini Tanzania, Watanzania wanakuambia wewe pumbavu, ni hapa tugombane kwa ajili ya dini. Sisi tunapendana, unajua.
Ya kweli. Sure.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nyimbo zangu nyingi zilibeba yale maudhui ambayo yalifanya jamii ikaondoka kwenye hatari ikaja kwenye usalama.
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani nilistahili kuwa mfalme, ingawa kama nilivyokuambia, mtu anayenipinga anakuta anaimba labda tuseme nataka kumzungumzia mtani wangu Sogi. Sasa nataka mimi nisiwe mfalme, wewe unaimba kibanda cha simu. Leo kuna kibanda cha simu duniani?
King. Ndugu zetu tuelezee.
Leo kuna kibanda cha simu?
Hamna.
Lakini darubini kali si mpaka leo inaona.
Na mpaka leo naona.
Na si mpaka leo anaishi.
Ni kweli.
Mambo ya dini si mpaka leo anaonekana.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuona kama walionipinga hawakuwa na uwezo wangu, sema ndo kawaida siku zote msafara wa mamba kenge hizo wanakuwa pembeni pembeni mle.
Yeah. Na kenge wamo.
You're listening EMP Africa Radio, Africa Radio.